Ni kuendana na namba na tafsiri yake. Wakati mwingine hizo namba zinaweza zikakukera, zikakufurahisha, lakini kwa sababu ni facts are still there, zitabaki tu kuwa baki pale pale. Na jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level, mijadala yake inajikita zaidi kwenye hizo facts. Tuzipende tusizipende, lakini zitabaki kuwa hapo. 2 jumlisha 2 ni 4. Ukiwa unapenda iwe 4 itakuwa 4, usipopenda inabaki 4. Na lazima tujifunze pia vya ziada kuwa na maoni ambayo ni objective, yatokanayo na takwimu na ushahidi, na sio maneno matupu, na sio hisia binafsi, kuwa subjective. Sisi tunajitahidi kuwa objective kadri inavyowezekana, inaweza isiwe 100%. Sasa msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ndani ya ligi moja kulikuwepo na top scorer Mayele alikuwepo Yanga, lakini alikuwepo bwana mdogo Mzize. Mzize naye alikuwepo. Wote uzuri wake walikuwa Yanga, wote walikuwa wakishiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Yule mtazamaji aliyopendekeza tulinganishe ligi moja, basi ya msimu uliopita inaweza kawa mfano, ingawa katika mada ya awali tulichozungumzia ni kiwango cha wachezaji hao kwa sasa katika kubadilisha nafasi kuwa mabao. Sasa msimu uliopita ilikuwa vipi? Mayele katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita alicheza mechi 26 kati ya 30 za Yanga. Dakika alizocheza ni 1942 Mayele. Na katika dakika hizi alizocheza akiwa ndo mchezaji aliyecheza mechi nyingi kuliko wachezaji wote ndani ya Yanga msimu uliopita, kwa sababu waliofuatia ni kina Djigui Diarra, Dickson Job, ni mechi 25 25. Mayele akapiga mashuti shots. Mayele katika ligi nzima yeye ndo alikuwa kinara kupiga mashuti mengi, kufanya majaribio ya kufunga. Alipiga mashuti 94. Katika mashuti 94 Mayele on target alikuwa 49, halafu goals, mabao aliyofunga yalikuwa 17. Tukitafuta ile inaitwa conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao, Mayele katika nafasi 94 akafunga mabao 17, kuita kwa 17, chini tunaweka 94, tunazidisha mara 100. Ukikokotoa kwa usahihi hapo utapata around 18%. Hii ndo conversion rate ya Mayele katika msimu uliopita kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Nadhani imeeleweka vizuri. Mzize je? Mzize msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Yanga mshambuliaji kinara ni Mayele, Mzize hakuwa miongoni mwa wale regular starters, yani wa kwanza kwa uhakika na kucheza kwa muda mrefu kikosini, kwa sababu wakubwa wapo na walikuwa wanafanya vizuri, hususan Mayele. Mzize yeye msimu uliopita alicheza mechi 20 kati ya 30 za Yanga. Si haba. Katika mechi hizi 20 alicheza kwa dakika 596. Kumbuka Mayele dakika 1942, yeye dakika 596. Kwa dakika hizi 596 Mzize alipiga mashuti shots, alipiga 19, na katika mashuti 19, 11 alilenga lango, halafu akafunga mabao 5. Goals za Mzize zilikuwa 5. Ukitafuta hiyo conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao kadri ya ulivyozipata, utakuta hapo utachukua 5, chini utaweka 19, zidisha kwa 100, utaratibu ule ule. Utajikuta hapa ukizidisha vizuri utapata around 26%. Kwa conversion rate ya Mzize msimu uliopita akiwa amecheza mechi 20 kwa dakika hizo 596, kwa nafasi alizozipata ilikuwa ni 26%. Ndio, hasa 26 ukipima na 18 utaona Mzize bado ana wastani mzuri hata msimu uliopita wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Hapa hatuzungumzii kudribble mipira, kutoa pasi, hatuzungumzii kurecover mipira, tunasema ball recoveries, hatuangalii vigezo vingine. Tulijikita katika uwezo wa mchezaji kuweka mpira wavuni kwa nafasi anazozipata. Na kwa taarifa tu, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, msimu uliopita Yanga nzima wachezaji waliokuwa vinara wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, Mzize alikuwa ni miongoni mwa wale top 2 ndani ya Yanga. Huu ni ukweli ambao kama nilivyosema awali, kwa wengine inaweza kuwa unawashangaza, wengine wanaweza wasiupende, lakini ndio uhalisia. Licha kwamba anaonekana ni mkosefu sana wa mabao, lakini katika orodha ya wachezaji wa Yanga msimu uliopita hata msimu huu tunapoendelea, yeye ni miongoni mwa wale ambao nafasi wanapozipata kwa kiasi kikubwa wanazitumia vyema zaidi kwa asilimia, kama nilivyotoka kueleza kwa utaratibu. Iko vipi? Msimu uliopita ndani ya Yanga nzima baada ya msimu kukamilika mechi 30, mchezaji namba 1 kwa conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao, hakuwa mwingine. Bila shaka itakushangaza hii ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Alikuwa ni Bernard Morrison.
Yes, Bernard Morrison ambaye hivi sasa hayupo ndani ya Yanga. Hapa tunakwenda kwa namba, hisia zitakukatalia. Bernard Morrison anaongoza vipi? Lakini kwenye namba zinathibitisha hivyo. Yanga nzima mchezaji aliyekuwa anaongoza kwa kubadilisha nafasi anazozipata kuwa mabao ni Bernard Morrison, Mgana. Kivipi? Bernard Morrison yeye alicheza mechi 15 msimu mzima. Dakika alizocheza mimi nazikumbuka ni 605. Katika dakika 605 alizocheza, Morrison alipiga mashuti shots ambayo ndo msingi wa kupata conversion rate. Alipiga mashuti 11, katika hayo matano alilenga lango, halafu yote yakawa mabao, goals zikawa 5 kwa Morrison. Ukipiga hesabu vizuri sasa, conversion rate ni 5 gawanya kwa 11 zidisha kwa 100, ndio utapata conversion rate ya Bernard Morrison, ambayo ukikalculate vizuri, ukikokotoa vizuri utakuta ni asilimia 45. Huyu Bernard Morrison ndo alikuwa namba 1 ndani ya Yanga kwa nafasi alizozipata kuzibadilisha kuwa mabao. Hii sentence nairudia mara kwa mara. Hapa tuzungumzie idadi ya mabao, bali tunazungumzia idadi ya mabao ambayo mchezaji amefunga kulinganisha na nafasi alizopata. These are facts. Morrison ni namba 1. Kwa hiyo ili kupata nafasi ya kutosha hapa taweka tu Morrison ndio namba 1 kwa sababu amefanya hivyo kwa asilimia 45. Yaani ubadilishaji wake wa nafasi kuwa mabao ni asilimia 45. Huyu ni Bernard Morrison. Wajua namba 2 alikuwa nani? Namba 2 sasa alikuwa ni Clement Mzize Walid. Mzize huyu huyu. Kumbe wakati mwingine wakipewa tu nafasi ya kucheza wachezaji, akikosa anapewa tena nafasi, anazidi kuaminiwa, pengine atazidi kuimarika na kuimarika. Na hili linapaswa kuzingatiwa zaidi, hususan kwa wachezaji wetu wazawa. Wakati mwingine wanachukuliwa poa, wakikosa inakuwa nongwa gumzo nchi nzima. Wageni wakikosa inachukuliwa kwamba ni bahati mbaya, kesho ataimarika na kufunga. Kumbe hii sentence ya pili ndio muhimu zaidi kwa wachezaji wote, wapewe nafasi. Wakikosea kama binadamu, makocha wao wanajua jinsi ya kuwapa nafasi, na hicho ndicho ambacho tunakishuhudia sasa hata kwa Mzize na wachezaji wengine. Wanapewa nafasi waonyeshe uwezo wao kadri siku zinavyokwenda, kadri mwalimu na mipango yake. Waliokuwa wazuri wazuri tu, ni swala muda, ila mchezaji kama kimeo, kama uwezo hana, itajidhihirisha tu, hakuna namna nyingine, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Mzize msimu uliopita nimetoka kugusia hapa, alicheza mechi 20 dakika 596. Mzize akapiga mashuti nilishasema 19, 11 amelenga lango, akafunga mabao 5. Of course alitoa na assist moja, hatuhesabu assist, tunahesabu mabao aliyofunga, nafasi alizobadilisha kuwa mabao. Kwa hiyo akawa yeye conversion rate yake Mzize ni asilimia 26. Hapa nimeepuka kurudia kwa sababu nimeshaeleza. Namba tatu kubadilisha nafasi kwa mabao alikuwa ni Feitoto. Hii nayo watu itawashangaza. Msimu uliopita Feitoto alicheza mechi 15 tu. Ndio, baadaye likatokea la kutokea, sote tunafahamu. Mgogoro wake na mwajiri wake Yanga, mwisho wake ulimfanya ahamie Azam. Kwa hiyo msimu uliopita alicheza mechi 15 tu kati ya mechi 30 zote za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye mechi hizo 15, Feitoto alicheza kwa dakika 1066. Katika dakika hizo 1066, Feitoto alikuwa mpaka anatofautiana na waajiri wake wa zamani Yanga, alikuwa ameshapiga mashuti 24 ya kulenga lango, alikuwa mashuti 16, halafu goals, mabao, goals Feitoto goals alikuwa amefunga 6. Of course na assist 2, hatuhesabu assist, tunadili na mabao aliyofunga kutokana na nafasi alizozipata uwanjani. Sasa utaona hapa ni 6 gawanya kwa mashuti 24 aliyopiga, zidisha kwa 100. Ukifanya ukokotozi wako kwa usahihi utajikuta Feitoto conversion rate yake, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni asilimia 25. Yes, kwa hiyo Feitoto ni asilimia 25 kwa mabao yake 6 aliyofunga kutokana na kupiga mashuti 24. Feitoto anashika nafasi ya tatu, asilimia 25. Nafasi ya nne sasa ndo alikuwa Fiston Kalala Mayele, top scorer. Yes, katika Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika ligi kuu nzima yeye ndo alikuwa top scorer pamoja na Saido Ntibazonkiza. Yeye Mayele alifanyaje? Nimeshatoka kuelezea, lakini kwamba conversion rate yake ilikuwa asilimia 18 kwa sababu alipiga mashuti 94 ya kulenga lango ya 49 akafunga mabao 17. 17 chini 98 zidisha kwa 100 utapata around asilimia 18. Nambari 5 katika wale top 5 alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Yes, Aziz Ki msimu uliopita Uwezo wake kubadilisha nafasi kuwa mabao ulikuwa wa chini mno kulinganisha na msimu huu. Msimu huu Aziz Ki akamatiki. Aziz Ki ni moto kwa sababu mpaka sasa ameshapiga mashuti 44 katika mechi 20 alizocheza Yanga, yeye amepiga mashuti 44. Kwenye 44 aliyopiga 23 yamelenga lango, amefunga mabao 13. Conversion rate yake ni asilimia 29 plus. Mimi sizungumzii ya msimu huu kwa Aziz Ki, tunazungumzia msimu uliopita. Wakati hapa nataja orodha nani walikuwa top katika kubadilisha nafasi kuwa mabao miongoni mwa top 5 ndani ya Yanga. Aziz Ki yeye msimu uliopita alikuwa ndo mchezaji namba 2 kupiga mashuti mengi kujaribu kufunga kwa wapinzani, kwa sababu namba 1 ligi nzima alikuwa Mayele mashuti 94, Stephane Aziz Ki alikuwa wa pili, alipiga mashuti 56 akiwa amecheza mechi 24. Yes, alicheza mechi 24. Ngoja nikukumbushe tu ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level. Aziz Ki alicheza match games. Alicheza 24. Katika mechi hizi 24 alicheza kwa dakika 1381. Shots, mashuti aliyopiga Aziz Ki yalikuwa 56. Yaliyolenga lango yalikuwa 25. Goals, mabao aliyofunga Aziz Ki kutokana na jitihada zake hizo yalikuwa ni mabao 9. 9 tu. Mashuti 56, bao 9. Ukipiga vizuri conversion rate ya Aziz Ki msimu uliopita itakuwa ni 9 chini na 56 zidisha kwa 100. Ukizidisha vizuri utapata around asilimia 16. Kwa hiyo tukiweka katika ile orodha yetu, watano ni Aziz Ki, yeye conversion rate yake ilikuwa asilimia 16. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, nadhani umenielewa vizuri. Sijazungumzia idadi ya mabao, bali idadi ya mabao ambayo mchezaji alifunga kutokana na nafasi alizozipata uwanjani wakati Yanga ikicheza. Hata kwa kulinganisha, kwa mfano Mayele, sio kwa maana sijui kutaka kumchafua au kufanya, la hasha, ni kutolea tu ufafanuzi hiki kitu kinaitwa conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao. Msimu uliopita Mayele akiwa top scorer katika ligi kuu Tanzania bara, nimeshasema alipiga mashuti mangapi? 94, 49 amelenga lango, akafunga mabao 17. Mfungaji bora mwenzake alikuwa ni Ntibazonkiza Saido wa Simba, ambaye alikuwa ameanza kucheza Geita Gold. Kule Geita Gold akafunga mabao 4. Alipohamia Simba mzunguko wa pili akafunga mabao 13. Lakini mabao yake 17 aliyafungaje Saido Ntibazonkiza? Alipiga mashuti shots, alipiga mashuti 54. Katika mashuti 54, 32 alilenga lango, yalikuwa on target ya Saido. Halafu katika hayo 32 akafunga mabao 17. Shooting accuracy yake unaipataje? Utachukua 17 chini utaweka 54, halafu utazidisha mara 100. Ndio Saido Ntibazonkiza utapata shooting accuracy yake. Lakini utaona Saido alipiga mashuti 54, yani mashuti 40 pungufu ya mashuti aliyopiga Mayele katika kufunga mabao 17. Saido mashuti 54 kafunga mabao 17, Mayele mashuti 94 kafunga mabao 17. Tofauti yao ni mashuti 40. Mayele alihitaji kupiga mashuti 40 zaidi ili kufunga mabao 17. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwa hiyo hizi ni takwimu, sio kwa ubaya na wala sio kuzingatia maoni binafsi, la hasha. Tuko objective, tunakwenda na ushahidi usio na shaka ndani yake. Facts. Facts hizi zinaashiria nini kwa mfano? Kumbe Mzize, kama watu watakuwa wavumilivu kama mabenchi ya ufundi wanavyofanya kina kocha Miguel Gamondi na msimu uliopita Nasreddine Nabi, akiendelea kupata hizi dakika anazopata pata, bila shaka siku moja kama akiendelea na mwenendo huu anaweza kafika pakubwa kuliko watu wengi wanavyofikiri. Ndiyo, amekera baadhi ya mashabiki hususan katika mechi mbili dhidi ya Mamelodi, kuna nafasi alizipata alishindwa kuweka wavuni. Kuna mechi dhidi ya Azam, zipo mechi kadhaa ambazo Mzize wakati mwingine hukosa, lakini hilo huwa kuta washambuliaji wengi tu duniani, sio Mzize peke yake, sio wa kumsingle out. Lazima kujua kwamba huyu ni miongoni mwa washambuliaji tunaotegemewa kwa sasa wa Tanzania, umri mdogo bado anakuwa, aungwe mkono, na takwimu zinamuunga mkono kwamba licha ya kwamba anaonekana yeye ndo mkosa mabao mkuu, uhalisia sio kweli, anajitahidi kutumia nafasi anazopata. Haya ndio yasema, si maoni yangu. Takwimu hizi hapa zinaonyesha juu ya conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao. Msimu uliopita Mzize alikuwa namba 2 kwa performance hii ya kubadilisha nafasi kwa asilimia 26. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.